County Assembly of Isiolo imetekwa nyara na governor, na katika constitution governor hahusiki hata na maneno ya County Assembly, na tumeona kwamba kulingana na ile payroll ambayo imetoka na ambaye Mheshimiwa Lorot aliinua sauti kushutumu hiyo payroll, imekuwa shida kwake. Na kazi ya County Assembly ama MCAs ni oversight. Itakuwa aje sasa eti hakuna MCA ambaye ataweza kuongea kitu ama kusema oversight, inakuwa vitisho kulingana na hiyo payroll. Na tunajua kwamba Kayole pia yeye alikuwa MCA na yeye ndio mmoja alimpeach Sonko kulingana na incompetence. Imekuwa aje leo sasa yeye ati kwa sababu ya incompetence, wakati MCA anasema oversight, anatoa hoja ile ambayo haendelei, inakuwa anaenda kwa hijack County Assembly. Tunaona kwamba payroll ambayo imetoka, most of the people ambayo wameajiriwa wametoka county ya Nairobi. Na tukijaribu kuangalia percentage, wage bill imeenda juu na 45 na wage bill ambayo inatakiwa ni 35, na ni kwa sababu ya ghost workers. Na ndiposa tumeona ya kwamba kulingana na yale maneno ambayo MCA alitoa imekuwa vitisho kwake, imetolewa katika committees zote, ametolewa katika majority whip, na ni kwa sababu alisema oversight. So tunataka kusema ya kwamba wacha hata Senate iangalie, kwa sababu sisi tumelia. Na yale maneno ambayo tulipanga jana, wewe Kayole, wajue ya kwamba sisi tuko nyuma yako, tuko nyuma yako kwa kushutumu yale maneno unafanya. Tunajua kwamba wananchi wa Isiolo hasa community ya Turkana walikujenga wewe 100 kwa 100. Hatukujua kwamba wewe ni mtu kama hiyo, kwa sababu Kuti ndiye alikuleta wewe kwa kikapu.
Kaunti ya Isiolo ni kama kuna wale waliokuwa ni wenyewe na kuna wenye wajulikani. Na sasa vile MCA ambaye alikuwa karibu na sisi kwa sababu ni macho yetu, tunapomtuma pale ajulikane anateta kwa sababu ya jamii fulani, anatishwa, anaonewa, anatolewa kwa ile kazi alikuwa akifanya. Wewe Mr. Guyo, tunakuambia tukiwa wamama na hautasahau mahali ulikuwa ukiongea ukisema wewe unakuja kushikanisha Isiolo na maendeleo iendelee. Ulikuja kutusima na ulikuja kutunyamazisha. Na sasa ile kitu tunaongea katika siku ya leo, huyo sijui hata tumwambie nini. Arudi Nairobi kama anajua Isiolo mahali alipo. Huyo kama anaona ni maendeleo ya Isiolo asiendeleshe, arudi Nairobi. Atuachie amani na atuachie vijana wetu atuongoze.
Ninakasirika sana. Nimekasirika sana. Sisi kama jamii ya Waturkana tumekasirika sana. Nataka kuambia viongozi wa UDA kuanzia rais mpaka Omar ambaye ndiye Secretary General mpaka komiti zote ya kwamba sisi kama jamii ya Waturkana leo tumekasirika. Tumekasirika ambaye hata tunasikia vibaya sana. Sisi ndio tumepatia UDA kura katika mji wa Isiolo, kaunti ya Isiolo. MCAs wetu kutoka Wangaramara, Mheshimiwa Lozu, Mheshimiwa Nicholas, wao ndio wametuambia tupigie UDA kura. Na kusema kweli tulipigia UDA kura 100 kwa 100. Na leo kitu cha ajabu ile imeingia katika kijiji yetu ya Waturkana, kwa jamii ya Waturkana. Kiongozi wetu ambaye ndiye alikuwa majority whip kwa UDA kwa County Assembly ya Isiolo, eti viongozi wa Jubilee, governor ambaye ni wa Jubilee anaitwa Guyo, ameingia mpaka kwa oversight, yeye ndiye anaenda kuondoa kiongozi wetu. Tunataka kukanusha na kukashifu hiyo maneno na tunalaani hiyo maneno ya kwamba sisi kama jamii ya Waturkana, kama viongozi wa Waturkana, tafadhali Bwana Guyo, sikia maneno yetu. Tunakuambia kwa haraka, in immediate effect, rudisha Mheshimiwa Lorot katika majority whip yake.
Mheshimiwa Lorot ndio macho ya Waturkana ya Burat na ya Ngaremara saa hii. Yule tunayetazama sasa kwa County Assembly ni Mheshimiwa Nicholas Lorot peke yake. Yeye ndio tunaona kwamba amebeba mizigo ya Waturkana. Nyinyi wengine ambao mko pale, tumejua kwamba mumeingia pale kwa binafsi yenu. Tunasema Governor Guyo, Speaker wa Isiolo County, rudishia Lorot viti vyake yote aliyokuwa nayo katika County Assembly.
Sisi kama wakaaji ya Burat, kwanza watu wa Lotiki, hata mwanamke akiumana usiku ili tuende General, hakuna mahali ya kupita.
Hakuna.
Mgonjwa anakufia kwa barabara, hospitali hakuna. Kwa hivyo wewe Mr. Guyo na wenzako makansula, kama muangalie haki ya wananchi, chunga, wacha kuenda kutengeneza kwako na uwache wananchi wakiwa wanaumia, na mnakaa assembly mahali ukiwa mnafanya mkutano kwa sababu ya nchi yenu, kwa sababu mkitafuta uzuri, mkijipendekeza, mnafanya kitu ya maana. Hospitali hakuna madawa, hata ile dispensary mlisema ya chambani ya kuokoa haupati hata painkiller.
Hakuna.
Je, tutafanya nini? Mnatoa wale wanayolilia haki ya wengine. Hii njia ni nani atatutengenezea? Na mnaongea uongo mkisema kuna maendeleo inaendelea.
Bwana Guyo, umemaliza jamii yote. Na sasa nataka kuambia, nataka kusema maendeleo tulikuwa tunahitaji na tunaona hatuwezi pata. Na sasa njia yako ni vizuri, hata kama kuenda kotini, tutasimama na tuende kotini, uende nyumbani. Uende nyumbani kwa sababu hautaweza. Hii kazi ambayo tutakupatia si yako. Hii ofisi imekuwa kubwa kwako, imekuwa moto kwako. Kwa hivyo afadhali uachie wale watu wanaweza ndio waweze kutuongoza. Alafu naambia tena wengine, nikirudi sasa kusema wale watu wote wanakaa nyuma yako, wale watu wanapendekeza nyuma yako, kumbuka mahali umetoka. Hapa ndio nyumbani. Hapa ndio nyumbani mahali tuko, na tunajua ule analia ni ndugu yako, na unajua kuna matarajio baadaye. Usione mtu anashiba leo ukamwaga ile sahani ya kesho. Weka hata sahani ya kesho ili tuweze kukupatia kazi. Ili tuweze kukupatia kazi. Ukiwa tumekupatia kazi, angalia hata kesho, hata kama hatutakupata saa hii 2027 tuko na wewe. Najua kuna viongozi wetu wana fikra ya kuweza kuhama katika viti vyao kwenda viti zingine. Kama utatutendea hivi, kama usikii kilio ya wananchi, kama usikii vile watu wanalia, utatarajia kwenda wapi?
Hakuna.
Tarajia kuanguka, tarajia kukuja kukaa chini ya miti kama wengine ambaye sisi tumekuajiri. Kwa hivyo tunasema sisi kama wakazi wa Isiolo, tunasema governor, kama jamii hii unasikia wanalia leo, tunataka kuone ukiajibika vizuri na kuweza kuonekana.
Bado maandamano itaendelea. Bado maendeleo itaendelea kwa sababu tunajua kwamba wewe umeangamiza jamii ya Turkana. Na katika hiyo kamati ambayo inaendelea saa hii iko Sericho, tunajua kwamba wewe uko hapo. Na hatujawahi kuona kwamba eti bunge la wananchi, na ilali Isiolo wenyewe inawaka moto. Hakuna jamii yetu kwanza kulingana na ajira hatujapata, na tunashangaa kwamba kuna watu wanasema ya kwamba eti kuna maendeleo umefanya kwa Turkana. Hakuna. Hakuna hata moja. Sisi tunasimama ya kwamba tumejua ya kwamba wewe unataka divide and rule. Ndio maana umehijack county assembly. Kuna watu wako nyuma yako ambao wanapatia fedha ili wasifanye oversight. Lakini David Lorot ambaye amejitoa mwanga kucaution hiyo payroll na mambo ambayo inaendelea imekuwa adui. Wacha atete kwa sababu sisi tuko nyuma yake. We know, tunajua. Tunajua kwamba umeteka nyara County Assembly ya Isiolo. Wacha Senate wajue ya kwamba county ya Isiolo imetekwa nyara. MCAs wametekwa nyara. MCAs hakuna kusema eti kwa sababu tunataka kusema ya kwamba hata Rais William Samoei Ruto, it is better to dissolve this county. Because yule mtu ambaye ilichaguliwa pasipo kujua he is incompetent. Hata maneno mtu ambaye aliweza Hata kusoma barua ambayo ilikuwa mbele yake kwa Senate alishindwa kusoma. Na wewe Kayole, tunajua kwamba you are incompetent. Hakuna kitu unaweza. You are not supposed to run the public office. You are not supposed. Because your education, even you don't know how to run it.